2 weeks ago nilikuwa namuomba Mungu, namwambia sasa ni kama niko safarini. Kuna wakati ilikuwa imefika wa Musa, majukumu yalikuwa yamekuwa mengi. Alafu la kushangaza, kuna baba mkwe mnahitaji Kikalenjin. Baba mkwe mnamhitaji Kikalenjin
Pamwa.
ni
Pamwa.
Pamwa.
baba kuna wengine hata bamo
Pomori. Pamwa.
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 oh bamo
Alafu pomori.
bo ni nani?
Ni same kwa Kipsigis.
Oh, I think Mungu wa Kipsigis zaidi. Sasa Jethro akamwambia Musa, mbona unahangaika unafanya hizi shughuli peke yako? Unaweza kuchagua watu wakafanya vile unafaa. Musa akaenda akamuuliza Mungu, nifanye namna gani? Mungu akamwambia chukua wazee 70 walete mahali, ile roho iko ndani yako itaingia kwa hawa, sababu wana wa Israeli walikuwa more than half a million. They were around 654,000. So kwa mtu mmoja kufanya hiyo ilikuwa anachoka. Wale wazee wakaenda, vile Musa alikuwa anamuona Mungu kwa macho, hata wale wazee 70 walimuona Mungu kwa macho. Na wakati ule Mungu alikuwa anaweka kitu kama meza, wanakula na yeye, unamegeana na Mungu, unakuwa na ushirika na yeye, wakawa na ushirika na yeye, kukuja wakakuwa wanatoa unabii pia kama Musa. Joshua akasema, ai Bwana, simamisha hiyo unabii, sababu hii italeta confusion. Musa akamuuliza Joshua, unaona wivu? Lakini walitoa unabii mara moja na ikaisha ha. Mimi 2 weeks ago nilimwomba Mungu kwa sababu Bwana hunenea. Wale ambao walikuwa hapa mapema, Bwana hunenea mahali naenda kabla haijafika maisha yangu yote. Na najua hata siku yangu ya mwisho Bwana atanenea. Atanenea, Mungu ajitayarishe kesho, sitakataa. Sababu najua sitakataa. Bwana asifiwe.
Amen.
Akiniambia Bukko jitayarishe twende mbinguni, anajua Bukko hatafanya nini? Hatakataa. Hatuonyeshi kwa sababu wengi wetu tunaogopa nini? Kufa. Kwa hivyo atakutumia unabii wa uongo. Ataruhusia udanga, itapona. Kama mfalme wa Syria akituma, muulizeni Elisha kama nitapona. Elisha akamwambia, wewe mtumishi, wewe utakuwa mfalme, lakini wewe mwambie atapona. Lakini ukiwa na imani ya kutosha, imani iliyo imara, utajua wewe na Mungu huu ni mlango tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nikamuuliza Bwana, nitafanya namna gani? Kwa sababu niko naruka hapa, naruka hapa, naruka hapa. Hiyo siku it was on a Sunday, on a Monday, on a Tuesday, Pastor Kamada akanipigia. Kuna ubatizo wa mwanadamu. Sawa sawa.
Amen.
Kuna ubatizo wa mwanadamu ambayo unaenda unabatizwa.
Wanadamu.
Kila mmoja wetu hapa amebatizwa, si kweli?
Amen.
Lakini kuna ubatizo mwingine wa Mungu. Sawa sawa.
Amen.
Ule ubatizo wa Mungu unamfanya mwanadamu hawezi anguka. Sawa sawa.
Amen.
Kwa mfano kama mimi kabla sijaokoka nilikuwa nafanya mambo mengi ya dunia. Marafiki zangu walikuwa wananijua, anaita chairman. Lakini ile siku Bwana alikuja mwenyewe akanibatiza. Hata akinipeleka mahali sifanyi yale, nimekuwa mfungwa wa Mungu. Ule ubatizo wa Mungu unakufanya mfungwa wa Mungu. Huwezi kubackslide. Tuelewane?
Amen.
Na wakati mtu hawezi kubackslide, ule mtu wako wa zamani anauawa. Kwa hivyo wewe kuliko backslide, Mungu anakuchukua mapema.
Mapema.
Huu ndio ubatizo wa Roho. Ubatizo wa Roho ni tofauti na vipawa. Mtu wa kipawa anaweza kupewa kipawa akiwa amekua, ama wengine wanaweza kuzaliwa na kipawa cha unabii, kuna cha ndimi, kuna cha uponyaji. Hivi mtu anaweza kuja kwa kanisa kwa sababu watu wa hapa ni wagonjwa sana, Bwana atainua mmoja wao, kama vile mfalme Sauli. Sawa sawa, hii ni kipawa.
Amen.
Huyo mtu hata akifanya dhambi, kile kipawa kitafanya kazi.
Kazi.
Sawa sawa, kitafanya kazi.
Amen.
Kile ambacho kitafanya kazi vizuri ni cha unabii, kitakuwa na dosari fulani, kwa sababu ni mawazo ya Mungu. Sawa sawa.
Amen.
Mtu wa kipawa, mjue tofauti mtu wa Wa upako aliyebatizwa na mtu wa kipawa. Mtu wa kipawa anafanya kiwango fulani peke yake, na iko na hatari kwa sababu yeye anaweza kuanguka. Na mtu wa kipawa anaweza kufunga virago, sifanyi hii kipawa na ataishi sawa sawa, although atakuwa na mapigo kwa sababu ya wale mapepo alitoa wale watu watamuandaa, lakini ataishi, hatamuua.
Amen.
Lakini mtu wa upako, anointed person, na amekuwa baptized, hawezi anguka,
Amen.
na anaweza kufanya vipawa vyo, anakuwa ni kama Yesu mdogo. Tunaelewana?
Amen.
Anaweza kuwa kama Yesu mdogo. Vile Bukko anaongea hapa, anahubiri hapa, hata nikiwa chumbani na mke wangu nitaongea hivyo hivyo. Siwezi ati hapana, unajua ile ni ya madhabahu. Hapana, niko hivi usiku na mchana. Sina kama cassette ati iko na side A na B. Mtu wa ubatizo wa Roho hainanga kuanguka, hainanga ati tumeona brother Bukko mahali anatembea na msichana. Hiyo hamu hakuna. Tuelewane?
Amen.
Hiyo hamu hakuna.
Hakuna.
Lakini mtu wa kipawa hamu iko. Tuelewana?
Amen.
Hii ndio maana Mungu huwa anatuma, anambatiza mtu, hamuombi ruhusa, anambatiza na lazima, anamfunga kwa gereza lake yeye mwenyewe, hawezi ishi maisha mengine. Kwa mfano kama mimi nimekuwa DO, niliacha kazi ya udio kwa miezi 20, sikuwahi waambia. Kwa miezi 20 Unaniuliza ni kwa nini umeacha kazi?
20.
Ni kwa sababu ya ubatizo. Haina plan B. Unalipa mshahara mzuri, lakini unaona nisipofanya hii nitakufa. Sawa sawa? Mpaka yeye mwenyewe akunenee. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sawa sawa? Haufanyi yako, unafanya venye unaambiwa. Na akikwambia songesha hii hivi, hata ukifikiria kusongesha hii hauoni muhimu mpaka usongeshe hivi, hauwezi songa. Ubatizo wa Roho unakuwa mtumwa wa Mungu peke yake.
Amen.
Ukitoka uende uulize. Kwa mfano, kuna msichana mmoja nimekuwa naye kule Thika. Yeye bado sijajua kama ni ubatizo ama ni kipawa. Unampeleka polepole ndio ujue. Sababu lazima utofautishe ama utakuwa na mishandle mtu. Ameenda kwa kanisa, amepata pastor. Mungu anachelewa kupea pastor kipawa. Sawa sawa?
Amen.
Kwa sababu yeye anafaa kukusanya watu wa vipawa wamsaidie, wakuwe mikono ya pastor.
Saidie.
Sawa sawa? Kwa hivyo pastor mara nyingi kipawa chake kinakuja baadaye. Lakini hao watu wa vipawa ndio mikono yake. Sasa huyo msichana akaniambia mtoto wake amezaliwa hana milestone, haoni, hasikii, hafanyi chochote na kwa miaka 5. Nikamwambia hebu niambie. Akaniambia tu mimi naombeanga watu wanapona. Nikamwambia ehe, hiyo ndio nakukula. Unafanya nini saa hizi? Oh, miaka 4 iliyopita nimekuwa kwa kanisa fulani, pastor alikuwa mzuri na mke wake wananipea na hubiri, naombea watu. Mimi nikaona wanatumia kipawa vibaya. Wanatumia kipawa vibaya aje? Wananipeleka kila mahali. Nikamwambia kazi ya kipawa ni nini? Hutumii vibaya, hivyo ndio kazi ya kipawa.
Kipawa.
Unakuwa mtumishi.
Amen.
Na nikamwambia ukiombea mtoto wako hawezi kuona. Akasema ni ukweli, hata pastor ananiuliza. Nikamwambia yes. Kwa sababu hiyo kipawa ni maji ya kisima, unapea watu bure. Akaniambia nikaacha mtumishi mshirika mwingine akakuja, mshirika mwenye hana kipawa, mwenye hamjui Mungu ni rafiki yake, akamwambia ni kama huyo pastor amejichanganya hii madhabahu. Twende ya Nairobi Tower. Wakaanza kupanda gari kutoka Thika wanaenda. Yule pastor akavunjika moyo. Sababu huyo alikuwa msaidizi wa
wake.
Nikamwambia umekosea Mungu. Ingawa mimi na pastor hatujuani, umemkosea Mungu? Akasema ni ukweli, na utaka ndoto. Huyu pastor anakuja kuniuliza kwa usiku, mbona umeniacha? Nikamwambia lazima urudi. Nitakuombea mtoto wako atapona, lakini uponyaji uwe kamili lazima urudi. Tofautisha watu wawili. Wakati mtu wa kipawa ameanguka, hawezi kuamushwa na Mtu mwenye hana kipawa. Hawezi kuamshwa na mtu wa kipawa mwenzake. Ataamshwa na mtu mwenye ako na huo moto, huyo Yesu mdogo.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Huyo mtu ambaye amebatizwa na ubatizo wa Roho. Tunaelewana?
Amen.
Huyo mtu wa ubatizo wa Roho, huyo mfungwa wa Mungu ndio anaweza kumuinua yule Mungu.
Mtu.
Hata kama ni dhambi gani amefanya, Mungu atamsaidia kwa sababu anamheshimu huyo mtu. Soma Yohana 12 mstari wa 26. Mungu anamheshimu huyo mtu kwa sababu ni ambassador wa,
Mungu.
kwa sababu
Ngapi?
Yohana 12 mstari wa 26. Mtu yeyote atakayemtumikia Kristo, Baba yangu atamheshimu mtu huyo. Huyo mtu ambaye amebatizwa na Roho wa Mungu. Yeye hakuji kufanya maamuzi yake. Kwa mfano, nikuje nipatane na mzee Adika, ni Adika au ni Adiko? Adika, ati kwa sababu jana hakunisalamia, nimemkasirikia, kwa hivyo leo nafanya maamuzi basing on that. Hapana. Nafanya maamuzi kulingana na Kristo. Tunaelewana?
Amen.
Huyu mtu, ule mtu wake, hamu zake, they are non-consequential, hashughuliki nazo, anamtukuza Kristo kwa kila kitu. Yeye ndio suluhisho. Kwa hivyo atakuwa mtu wa maneno machache. So kwa nini nasema hivi? Kwa sababu nikamwambia nao Bwana, mimi najua niko safarini, umenionyesha safari yangu. Nifanye namna gani? Hakunijibu. That was on Sunday. A day later, akambatiza Pastor Pamela.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ndoto. Semeni kwa ndoto.
Kwa ndoto.
Unasema ndoto ama maono?
Maono.
Ni ndoto ama ni maono?
Maono.
Maono.
Hiyo ndio safari. Bila hiyo ningekuwa na shaka na Tabernacle. Bwana asifiwe.
Amen.
Bila hiyo ningekuwa na shaka.
Shaka.
Nikamwambia Pastor Pamela, sitakuita pastor tena, nitakuita apostle.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because from the word go alikuwa apostle. Lakini mimi nilikuwa na Mungu anasema nini? Mungu anasema nini? Unajua kuna pande hii watu wanasema hii, huu kwa Mungu, lakini kwa Mungu ameconfirm.
Mwingine. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo popote pale mimi niko, kama siko, roho bado yuko akiwa.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo we have to be very careful when we are mingling, what tunafanya ushirika. Sawa sawa?
Amen.
Kwa sababu hiyo ni nafasi Mungu ametupea. Na si rahisi. Kuna watu wanaenda wanakaa milimani kwa miaka. Atawaambia. Kuna watu wanaenda wanakaa milimani kwa miaka,
Miaka.
hata aone ishara tu, haoni hata ishara. Kwa nini? Hatumtafuti Mungu sisi wenyewe, ni Mungu anatutafuta yeye.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wakati Mungu unamuomba na anamtafuta mtu, inamaanisha maombi yako anayasikia.
Nasikia.
Inamaanisha Mungu amemdhamini yule mtu. Si ni kweli?
Amen.
Kwa hivyo haijalishi kile ambacho watu wanasema kuhusu Pastor Pamela. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo jambo limenitia moyo.
Amen.
Nikisafiri usiku, hata kwa gari nililala sana. Neno la kuwahubiria leo nimelitengeneza hapa. Sina haraka kwa sababu nasema sasa hapa the light has come. So mengi tutaongea baada ya neno, sitaki kuwachosha sababu ya masaa.
Amen.
Ningependa tuende ushuhuda briefly, alafu tuende kwa neno. Mungu awabariki. So sijui tutaanza na wapi?
Salimiana.
Msalama tu.
Mgeni.
Karibisha wageni.
Ningependa kusalimika kwa jina la Yesu. Hamjambo.
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Kwa majina naitwa Justina kutoka Nangwe.
Karibu karibu.
Itakuwa rahisi nifike hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Itakuwa rahisi nifike hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Rahisi kufika hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Niko na furaha asubuhi na Leo kurudishia Mungu shukrani kwa ulinzi wake, amenilinda tangia last week tulipokuwa pamoja, amenilinda wiki mzima mpaka nimeona hii siku ya leo nikiwa mzima. Namrudishia Mungu shukrani. Namrudishia Mungu shukrani pia kwa kuona apostoli wetu hapa akiwa mzima. Tumrudishie Mungu shukrani.
Asante.
Tulikuwa tumemiss yeye sana. Karibu Apostle.
Asante sana. Asante.
Asubuhi ya leo niko na furaha ya kuwaona mkiwa wazima nyinyi wote. Si hiyo sifa tumrudishie Mungu.
Asante.
Alafu mi niko na furaha tu, sina la kusema, namrudishia Mungu shukrani. Mungu anazidi kutupigania, Mungu anazidi kutuinua kila wakati kwa kiwango ingine mpaka kiwango ingine, tumrudishie Mungu shukrani.
Asante.
Baadaye nitawaambia maono yenye nilikuwa naonyeshwa through neno. Siku hizi naonyeshwa tu neno verses na nyimbo tu ya sifa usiku. Nikilala ni sifa. Kufikia saa 10 hivi mpaka saa 11 hivi ni maono naonyeshwa.
Amen.
Mm.
Alafu nikilala tu, hata nikianza kulala ni naimba tu, alafu nitasema maono yenye niliona tu wakati pastor, yenye nilionyeshwa wakati mtumishi hakukua. Cause hiyo maono ilikuwa pamoja na mtumishi.
Mm.
So nilikuwa nimeambia kanisa na mimi nitasema tu vile huko. Maono yenye nilionyeshwa tuseme 3 weeks ago. Yeah. Ilikuwa kuna meli kubwa kabisa yenye haina mwisho. Sioni, sikuona mwisho yake huko, lakini ni meli kubwa kabisa. Alafu hii meli watu walikuwa wanaendea kupanda na haikuwa hapa. Hii meli ilikuwa mbali. Alafu watu wanaenda, wanatoka huko, nimeona watu wanatoka wengi, wanatoka kabisa wengi. Wanajaribu kufikia hiyo meli. Sasa kuna wenye walikuwa ndani, alafu kuna wenye walikuwa wameanza kurudi nyuma kwa hiyo meli. Naona wametano wanaenda. Kuna wengine wamekaa chini kwa hiyo safari, kuna wengine wamesimama tu hivi, hawafiki penye hiyo meli iko. Sasa hiyo meli watu wenye walikuwa ndani walikuwa wachache, hawakuwa wengi. Sasa hiyo meli nilikuwa naona Pastor Pamela, nikaona Ruth, nikakuona huku kwa hiyo huku kwa ni wakati ulikuwa nyumbani. Nikakuona na mimi sasa. Alafu nikaona mtumishi. Mtumishi alikuwa amevaa nguo ya purple, suti ya purple na inakilita sana. Hiyo nguo ilikuwa inakilita. Alafu mtumishi alikuwa mweupe sana zaidi. Yaani alikuwa mweupe zaidi kabisa. Yaani wakati alikuwa hiyo meli, nilikuja kuambia kanisa, wakati alikuwa kwa hiyo meli, yeye mwenyewe alikuwa anaonekana zaidi kabisa. Alikuwa anaonekana zaidi kuliko hata sisi wenye tulikuwa hapo. Na hiyo suti yake ya purple. Niliona ni purple, lakini inakilita kabisa na alikuwa mweupe. Sasa nikakuja kuambia kanisa hiyo maono. Alafu kuna vitu mingi pastor huwa tunaonyeshwa, wanaambia hao huwa tunaonyeshwa kwa ndoto. Hata siku hizi watu wengi wanaonyeshwa ndoto.
Mm.
Alafu kanisa inaona inaendelea kujengeka. Alafu mengi tunaonyeshwa hata tukiwa hapa.
Mm.
So karibuni tujikaze sana kwa hii safari. Leo sikukuja na watoto. Wasichana wangu wawili wenye walikuwa wanakaa kwangu wamemaliza attachment. Sasa kuna hiyo barua yenye waliandikiwa penye walimaliza attachment. Sasa inabidi arudishe kwa shule yenye alikuwa. Sasa Chebet amerudisha yake Moi University, Cherop akarudisha yake Chuka University, hawajarudi. Alafu sasa hao wadogo walisema leo kulikuwa na nini, sikutaka hata kubishana. Kulikuwa na meeting kanisa yenye tunaendanga, kulikuwa na Thanksgiving ya mama mwingine, rais wetu alipandishiwa, aliongeza hii cheo.
Mm.
So ni mkubwa wa nini, nilisikia ni mkubwa wa wanajeshi wote na anaishi karibu na hapo kwetu. Sasa kulikuwa na Thanksgiving kanisa AIC huko. Sasa unajua watoto wadogo wanasema tunataka helicopter sijui nini, nikaambia sasa muende tu, mimi nikakuja. So tusiti kuombeana.
Amen.
Eh.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
God is good.
All the time.
All the time.
God is good.
Tumshukuru Mungu kwa neema yake, kwa ulinzi wake. Amekuwa mtetezi. Last week hatukuwa pamoja nanyi,
Tusafiri kidogo, tumshukuru Mungu maana nimerudi salama. Kuna wakati ni ushuhuda,
Ni ushuhuda ama maono pia?
Ilikuwa ushuhuda. Kuna siku tulienda, kuna dada alikuwa mgonjwa pale hivyo, alikuwa na kansa huko. So siku ile tukaenda na amani, tukaenda, Mungu alishuka na Mungu amemponya. Juzi vile tulirudi, alikuwa na vidonda huku inatoka pasi. Sasa baada ya kuomba, juzi nikampigia simu nikamwambia uko aje? Dadake akaniambia ni past tense, alishapona.
Amen.
Amen.
So sifa zimrudie Mungu maana alitenda.
Amen.
Kitu tu ndawaambia ni kwamba tusisuie Mungu. Siku ile tukaambiwa tuende tutafute wenye wamepotea. Si kama mlienda,
Hata last week tulisema pia.
Natakana tufuatilie vile Roho ananena. Barikiwe sana wamama, tuache chuchuchuchuchu, tutafute Mungu, tupende Mungu na tuogope Mungu. Tunapofika mahali hapa, si kila mtu hata ukienda kazi, hata pasta wetu, ukienda kazi yako si unaenda saa 2 ama by saa 1. Sasa mbona tukuje kazi nyumba ya Mungu saa 4? Wapendwa, tujiulize, Mungu ametupea siku 6, hii ni siku moja, tunaanza kanisa saa 4. Nataka tukue serious by saa 1:30, saa 2 tukue hapa, tutafute Mungu.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri wiki moja ama mwezi mmoja tumeachana na pastor, huduma tumekuwa tunaendelea. Tunashukuru Mungu haya yote vile ametufikishia leo kuja anene na sisi, tunashukuru. Nafikiri kutoka wiki jana tumepita changamoto, lakini Mungu ako nasi. Tuzidi tu kuombeana, na kuna ndugu yangu hapo hospitali, nitaombea yeye. Ndugu yangu hospitali wa Kapsabet, naomba kidogo maombi kwake.
Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni asubuhi njema. Kaa Yesu ni Bwana. Nashukuru Mwenyezi Mungu sababu ya ulinzi wake. Amenilinda wiki hii yote sana siku ya leo. Nashukuru Mwenyezi Mungu sababu ya amenipa amani sana na upendo haswa katika familia yangu. Kuna mafuriko sana. Kuna mtoto ambaye alikuwa ananisumbua lakini sasa hivi tunaongea vizuri.
Amen.
So nashukuru Mwenyezi Mungu sana sababu yeye ndio kiongozi mwema. Tangu nikuja hapa nimeona mkono wake. Amezidi kunilinda hata kama kuna mambo mengi, lakini nafurahi. Karibu Pastor, Apostle. Kwa muda mrefu sijakuwa naye. Karibu sana.
Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Napenda kushukuru Mungu kwa asubuhi ya leo kwa sababu yeye ni kiongozi. Yeye ndiye ametulinda, yeye ndiye ametuwezesha ili tufike siku ya leo, ni kwa uwezo wake. Hata mi nilitoka nikaenda mbali. Najua kazi yenye ilikuwa mbele yangu. Kwanza napenda kusema asante Apostle kwa kujitolea, ulikuja mpaka huko na ulichukua jukumu wa kuombea ndugu yangu, na niliona Mungu alitenda mambo makuu, sababu wakati nilipotoka, kesho yake ndugu yangu aliketi chini. Nilikuwa naambia kina Bena badilishe yeye ndiye tutoe nini manguo zenye alikuwa analalia. Yeye mwenyewe akaamuka na akaketi kwa kitanda yenye nilikuwa nimeketi. Nikajua Mungu ametenda makuu kwake, na niliamini hata ingawaje shetani alikuja ama ni yeye mwenyewe alikuja kumpumzisha, lakini kazi yenye alifanya alituonyesha ya kwamba yeye alikuwa pamoja na sisi. Na nilishukuru Mungu kwa kila jambo. Pia tena ni kama mlinituma huko, nilikuwa nafanya kazi ya Mungu tena huko, nilikuwa naomba, tukiomba na wagonjwa. Nikaona tena kazi ya Mungu ilikuwa ikiendelea, pengine Mungu alitaka niende huko ili niweze kufanya hiyo kazi hospitalini. Nashukuru tena Mungu kwa wenye waliniombea. Najua mlichukua muda zenu, mlichukua makilio yenu, ikanikujia mahali tulikuwa, na Mungu Hiyo neno. Pia anasema asante. Hivi juzi tena kuna familia fulani nilipokuja wakanipigia simu wakasema wanataka kuja kusema pole hapa hivi. Alafu kidogo wakaniambia niende kwa mama yao nifanye maombi huko. Nikaona kazi ya Mungu tena bado inaendelea, kwa sababu waliniita, kisha akasema kuna mama mwingine atakuja na mimi mwenye anashiriki na hiyo mama. Hata baadaye nikasema naenda kwa Pamela, wengine akaniambia ukichukua fimbo mbili moja itachomeka. Nikasema wacha niingie huko kwa hiyo mama, alafu kisha niite Pamela akuje tufanye huduma huko. Baadaye Pamela akanipigia, nikaambia niko hapa karibu na kwako. Akaniambia bwana huko ingia. Nikaambia wewe kuja mahali niko kwanza. Lakini baadaye akaniambia alikuwa hospitali, lakini kazi ya Mungu iliendelea hapo. Tuliona ushuhuda kubwa sana, kwa sababu huyo mama kumbe watu wanaogopa yeye, lakini mimi tuliketi na yeye na tukaongea na yeye. Nikitoka hapa niliambia Mungu tangulia nikukute huko, na nilienda kufika huko nilikuwa na roho mbili, nataka kwenda mashishi kwa kina Gladys, lakini nikasema kwa sababu hii watu wamenikasa siku mbili wakiniambia niende kwa, wacha niende. Kufika huko nikaambia Mungu nikitoka hapa tangulia nikukute huko, na nikaenda kule. Kufika njiani roho ingine kaniambia acha niende kwa Pamela kwanza ndio nirudi. Roho ikasemekana fimbo mbili moja itachomeka. Nikasema acha niingie kwa hii mama. Nikaingia kweli. Nikaongea na hiyo mama na mama alifungua roho yake kabisa. Akanieleza maneno mingi sana. Hata wakati nilikuja kuambia msichana wake akaniambia amekupenda. Nikaambia sio mimi ndiye amenipenda, ni Mungu alitangulia na akafanya mambo yake huko. Na tayari hata akatukaribisha siku ya leo. Akasema twende kwa kijana yake mwenye alizaa mtoto mwenye ni kiwete. Nasikia mama anasema ni kama miguu zote mbili hakuna. Anakaa kama chupa tu ameketi chini. Lakini mkono na mwili zingine iko. Nikaambia asidharau huyo mtoto, huyo mtoto ni kitu kubwa kwa Mungu. Na Mungu anajua sababu ndiye akatoka hivyo. Yeye mwenyewe alimuumba. Na nikaambia siku ya leo sitapatikana sababu niko na ushirika hapa hivi. Akasema ni kama saa 8 hivi. Nikaambia wacha Mungu tu apange mwenyewe, kama itawezekana tutakuja, kama haitawezekana tutakuja siku nyingine. Na nikaona kwa tena Mungu anafanya jambo fulani. Kitu kenye kikubwa nasema tushikilie huyu Mungu awe kimbilio. Kaaje sisi ni wanyonge, lakini mwenye atatuinua ni yeye. Tutaweza enda tukwasike kwa njia, lakini tunautazamia yeye na yeye ndiye atatupea majibu ya kila jambo. Nashukuru mtumishi, Mungu amekuongoza kwa njia yote. Jana usiku nilikuwa najaribu kumpigia simu, akaniandikia I will call you back. Kumbe alikuwa kwa huduma. Na mimi nikafikiria pengine ako nyumbani, lakini nilijua, nikasema ukiona ameandika hivyo pengine ako kwa mkutano ama ako kwa injili. Alafu baadaye kumbe alinipigia sikusikia. Na kushukuru na kukaribisha nyumbani. Hapa ni nyumbani. Karibu nyumbani, tunakukaribisha. Saa yote ukifikiria kukuja, tunakukaribisha hapa, hapa ni kwenu. Asanteni nyinyi wote.
Amen.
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 Asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Amen, Apostle.
Amen.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for you, it shall be permanent. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. So ningali nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen.
Naendelee kumtumainia.
Amen.
Mungu ni mwema kwa maisha yangu na hata kwa jamii yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu yuko na mpango kwa yale yanatendeka, yale yametendeka kwa dada wetu na kwa familia, mzee wake. Haya yote yalijulikana kimbele mbele za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
God says that Mungu ana reveal mambo yake kwa watumishi wake, the prophets.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So kwa njia moja ama nyingine, Mungu akinena pamoja nasi tuombee jambo lolote ambaye inakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili tuungane na Mungu katika mpango zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunajua hakika mpango zake ni za milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ni for the good of them ambaye wanampenda na kumwabudu yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
So sina neno, ni kusalamia nyinyi tu na kusema tuendelee tupigane vita ya haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na the Bible says that greater is he ambaye iko ndani yetu, mwenye ako ndani yangu kuliko yeyote ile yenye iko nje yangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliye dunia na mnajua ni nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Mnajua dini kubwa ile inasemanga ashukuriwe Mungu wa ulimwengu. Nikisikia hiyo nasikia kuhuzunika sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mwenye anatawala, the king of this world. Haleluya.
Amen.
Na huyo Mungu alisema greater is he mwenye wewe na mimi tumepokea kuliko hiyo mfalme ambaye anazunguka huko akifanya nini?
Amen.
Akijifanya yeye ni simba. Hali sisi tumepokea simba wa Yuda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hatuwezi kutetemeshwa na chochote ile. Bwana asifiwe.
Amen.
We have been given power and authority kukanyaga nyoka na nge. Haleluya.
Amen.
Na hata ile kitu una meza, ile kitu una meza ambaye ingekudhuru ama hata ingekumaliza, Mungu anayeyusha na kumaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
So Mungu awabariki tukiendelea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa wiki mzima amenilinda, sijaona mabaya yoyote. Sasa tunaendelea kutumikia yeye. Asanteni sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nami nataka nishukuru Mungu kwa ulinzi wake ambaye anatulinda usiku na mchana, na hakuna chochote ambacho tunampatia. Karibu Apostle. Na tumekumiss, si tumekumiss, nimekumiss. Though hata kama nakuogopa, nimekumiss. Naogopanga sana. Hata nikitaka kupigia simu nasikia uoga fulani. Naogopanga sana. So nataka nishukuru Mungu, amekuwa mtetezi wa karibu.
Amen.
Na kuna siku ule moja Kiswahili njau. Kuna siku ingine nilienda nikaona ndama ngine hapo kwa ya ng'ombe ngine hapo. Sasa tatu imekufa. So nilipoingia kwa boma nikasema, "Hey, Apostle anasemanga juu ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, wacha ile uoga." Nikashika ile ndama tu, alafu nikasema, "Ah, ni kama hatapona." Always najidharau kwa mambo mingi sana, sijui kwa nini. So niliposhika nikaona hii njau tena itakufa na ni maridadi sana, nikapigia Apostle. Akaniambia shikilia Mungu. Nikashikilia Mungu. Hiyo njau imenona sana saizi.
Amen.
Na najua Mungu.
Amen.
Hiyo njau itakuwa kubwa. Na nikaambia sister yangu, unaona hii njau imepona, hata ungekubali nikushike tu ungepona.
Amen.
Lakini wewe uko na mambo.
Amen.
So nataka nishukuru Mungu, kuna mambo mengi Mungu amenifanyia. Kwanza amenipa upendo kwa maisha yangu. Mimi mwenyewe nimejipenda. Amenipa upendo, kupenda adui yangu. Though haijaingia sana, lakini nang'ang'ana. Watu nang'ang'ana sana. Nashukuru Mungu kwa ulinzi ambaye anatulinda usiku na mchana. Nimeona kipao yangu imefika mahali fulani, hata nikiosha vyombo nasikia sauti inanikujia. Nasema kwa hii nyumba nitafanya mambo, lakini najaribu sana kujikaza. Kuna siku tuliongea na mtumishi wa Mungu hapo nje hivi. So always nikiongea na Pamela ndio inakuja zaidi sana. So ilipokuja msichana anachungulia, anashindwa mama kichwa kimeruka kama kimefanyika nini. But hakujua ni Mungu ananinenea mambo mingi sana. Nashukuru Mungu kwa kila jambo. Yeye ni mtetezi.